Eh.
Mm.
Hata nasikia mwanamke amenikasirisha sana.
Ah,
Haya, mimi
Mama, hata nasikia umenikasirisha sana. Hata naweza kasirika mpaka nikuchape nikiimagine hizo mambo zote umenifanyia.
wacha wacha. Ah, wacha. Wacha wacha. Ah, wacha wacha wacha.
huyu anajua alinyonya maziwa yangu.
Maziwa yako
Wacha wacha.
Shinda
nilinyonya
Wacha.
nipige.
maziwa yako na umeishi kuninyanya.
Jinga wewe.
Wacha wacha.
Kwa vile nimefika
Wacha wacha. Ni nini?
Ya wewe.
sababu yako.
Eh,
Kwenda kabisa.
Hata sasa kukuona na regret
Enda
mama.
kuzaliwa na mama kama wewe.
kwangu hautarudi ng'o.
Unajifanya ndarudi huko huko ni kwa baba yangu, si kwako, ni kwa baba yangu.
Tafuta penye unaenda.
Na lazima ndarudi kwa upende usipende.
Utarudi kwangu, huwezi rudi.
Hebu wacha tafadhali. Hebu kaa chini.
Nasikia amenikasirisha sana huyu mama.
Ah, no, you are sababu huyu ni mamako unataka kufanya vitu kama eh?
Acha niache tu. Na nishika manguo, tutaonana wewe.
Amenikasirisha.
Hello wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na mamake Jane na kando na mamake Jane niko na Jane mwenyewe. Kwa kweli mimi ni kama sasa mambo yameanza kuwa sege mnege, na nikasema ni vizuri tuweze kuketi chini tuweze kuzungumza kiundani ili tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa, na singetaka kupoteza muda mwingi sana sababu haina haja ya kupotezeana muda hapa. Yeah? Vitu ambavyo Jane anasema eti kuna vitu ambavyo mamake alikuwa anafanya ambazo sio vizuri, nashangaa ni vitu gani, na pia anazungumzia kuhusu George, Dr. George, kuna vitu pia amekuwa akifanya ambazo hakuwa ipenda kabisa. Nashindwa hizi ni vitu gani? You get the point? You know, najiuliza why did you not say all these things from the word go? Then inafika wakati ambapo unaanza kutwist vitu zako, unaanza kusema. But anyway, let us give her time to talk na pia aweze kuzungumza na mamake because amesema anahitaji kukaa na mamake peke yake, hataki mtu yoyote kando na hapa because the things ambazo zinamkwaza na anafaa kuzisema kutoka moyoni mwake. So let's wait and see, tuone vile mambo inakuwa for now. Zidi kufuatilia, zidi kusubscribe, zidi kulike na share na marafiki zako, mwambie mambo iko vizuri kwa Lamonike kuna waka. Ikoaje?
Niko poa.
Mm.
Mm.
Mbona kama mnyonge mnyonge?
Si kuna vile niko na mawazo lakini tutaenda mbele tutajua tu.
Mm.
Mm.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Okay, ukoaje Jane?
Siko salama.
Mm.
Mm.
So what's not happening?
Mama yangu hanifurahishi hata kidogo.
Mm.
Mm.
What, you know, mi nataka ujieleze. Huwezi niambia ati mamako akufurahishi. Hiyo inisaidii for now. Akufurahishi in which way? You get the point? You know, ni vizuri tuweze kuongea na kama there's something ambayo iko rohoni mwako, just speak it out. Tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Mi niko hapa to solve. Sababu mama yangu tumekuwa tupelekani naye vizuri.
Mm.
Sababu ana insist nifanye mambo yenye haifai. Kama kwa mfano, kama sahi mama, kutoka mwanzo hata nikiwa msichana, wewe ndio ulinifunza hii mambo yote ya kutamani wanaume wengi, kuwa na tamaa.
Nilikufunza nini? Kwani niliingia ndani ya mwili yako nikakufunza mambo mingi ya wanaume?
Mam, tabia mtu huiga kutoka kwa mzazi wake.
Ah, mimi niko na hiyo tabia ama wewe ndio uko nayo? Wewe umeniona na nani?
Wewe ndio ulinifunza kutoka nikiwa mtoto. So hata nakushangaa sana mama.
Wewe wacha mambo zako. Unajua hata na regret sana.
After hiyo yote nimeishi kukufanyia, nimekufanyia mambo mingi. Yaani hakuna kitu sijakufanyia kama mzazi.
Nilikuambia unifanyie, sikukwambia.
Venye mzazi anakuwa anaweza yani hakuna kitu sijakufanyia kama mtoto, vile mtoto anaweza taka kuridhisha mama yake.
Mimi
Lakini wewe ni mzazi mwenye uridhiki.
wacha nikuambie kwanza, tulia.
Uridhiki.
Mimi nilikutuma uende kunyang'anya wanaume ukuje kunifurahisha.
Yes, ma'am.
Mimi nalitika na mali yangu yenye nilikuzaa nikakulea nayo na bwana yangu akaniachia ingine. Wewe mali yako ni ya, wewe ndio uliamua kwenda kunyang'anya watu na kuleta kunifurahisha. Sikukutuma,
Lakini tukiongea ukweli, kusema tu ukweli mama, ungenifunza from word go nikiwa bado msichana.
sikukutuma mimi. Ulikuwa unaniletea nifanyie nini?
Eh?
Ulikuwa unaniongezea yako
Ma'am,
Si tamaa yako mingi kukula pesa, unatamani mali sana mama.
nifanyie nini? Hakuna. Mimi yangu ilitosha.
ma'am, you know, I wasn't expecting hizi ndio vitu tunakuja kuzungumzia.
Hakuna, hakuna. Mm.
Nani anaitwa nani Jane? I wasn't expecting these are things ambazo nafaa kuzungumzia by the way. Na ma'am, sasa why are you blaming your mom? Na mimi I thought umenitia kitu ya maana Jane.
Mimi na regret kumzaa sana.
Eh?
Na regret,
So is that the thing?
Mimi ndo na regret kabisa sababu wewe ni mzazi mwenye hata uridhiki.
na regret. Mimi ndio nakutuma huko nje uende kurogota mali za watu.
Na hata siwezi nikatamani mtu, siwezi nikatamani watoto wangu wakuje kukua na siwezi tamani vile sahi mam, hata kama siwezi tamani watoto wangu niwalee venye umenilea.
Nilikutuma. King'ara hivi ukitoka kwa nyumba ukienda najua unaendanga wapi? Ongea polepole tuelewane. Usinipeleke mbio.
Umenilea maisha mbaya sana.
Wewe enda ulee watoto wako, nilikulea vizuri. Hizo tabia ulienda kurokota nje, kufunzwa na marafiki zako, unarokota huyu, unarokota huyu, umemaliza pesa za wanaume. Mimi sikukutuma, mimi nalitika na kile niko nacho. Wewe kama ulienda kurokota ati ni mimi unafurahisha, sikukutuma. By the way, nitoe kwa ulimi yako. Eh.
Hukunituma mama. Unaweza ukaongea hivyo.
Sikukutuma. Kuna siku nimewahi kutuma?
Huku nituma mama, unaweza ukaongea hivyo.
Wacha kudanganya hapa mbele za watu.
Na ni wewe ulinifunza hizo tabia za kutamani wanaume wengi.
Nilikufunza wapi? Nilikupeleka class.
Tamaa ya pesa.
Class gani nileta certificate nilikupeleka?
Tamaa ya pesa mama ndio imetufikisha hapa.
Wacha hiyo upuzi, wacha upuzi wako.
Yaani uridhiki. Na vile nimekufanyia mambo mingi sana kama msichana wako.
Na usiponiheshimu kama mama yako, utapata laana hapo mbele.
Wewe ndio uko na laana kubwa mama.
Ukifika mahali nimefika, shukuru Mungu.
Wewe ndio uko na ile laana kubwa kabisa.
Ma'am, haina haja ya kuanza kurushiana maneno. Na I feel like I'm wasting my time sitting here. This is not the way we can solve issues. As much as mlikosea Dr. George. Dr. George yeye amenawa kutoka from the bottom of his heart, anasema, okay, if you're ready to return everything, that's fine. Naelewa? Na Jane, is that the thing ambayo umenitia hapa? Because
Mimi niko ready kurudisha kila kitu.
is that the thing? I mean, mimi nataka kujua ni kitu gani
Hata hiyo pesa wanasema nimeweka hiyo 5 million, mimi sina shida, niko ready kurudisha kila kitu.
Uko nayo 5 million?
Yes, niko nayo, niko ready kurudisha kila kitu.
Uko nayo wapi?
Ah.
Huyu unajua anaongea juu alikuwa anarokota akileta, anafikiria bado iko. Mi sioni kama ako na hiyo pesa anawaambia.
But you had a plan to kumuua ndio uchukue hiyo pesa. Hivi ni kweli? Mbona akuulizi ile swali?
Mimi ningekuwa nafanya hivyo angekuwa ameniuliza.
Mama, hata sasa ndo nimekumbuka vizuri sana. Ni venye sitaki kuongea mambo mingi hapa na kufunikia sababu wewe ni mzazi wangu.
Angekuwa ameniuliza, mimi sina hiyo. Acha nikwambie.
Nikiimagine sasa tumefika mpaka point ya kutamani kuniua sababu ya mali.
Mimi nilikutuma mali.
Mom, surely, sincerely speaking, unatamani hata kunimaliza na mimi msichana wako sababu ya mali.
Nilikutuma mali unilete. Sasa mali ya dunia nipeleke wapi?
Upeleka wapi? Mbona umetamani pesa?
Kwa nini ulikuwa unaibia wanaume wa wenyewe vitu zao?
Upeleka wapi na wewe mwenyewe ndio ulikuwa umenifunza?
Kwa nini ulikuwa unaiba vitu za wanaume?
Hakuna, wewe ndio ulikuwa unanituma.
Uliona huku kwetu hakuna vitu unaenda kuleta. Ni nini ilikuwa inakosa kwetu?
Ni tamaa yako mama.
Wewe ndio uko na tamaa mbaya na tabia yako mbaya.
Ni tamaa yako. Kama si tabia yako na tamaa yako mam, tungefika hapa.
Tulikuwa tunaenda na wewe.
Yaani tumefika mpaka tuna point.
Tulikuwa tunaendanga na wewe.
Unataka kuniua sababu ya pesa mam, na sababu ya mali.
Kwambia chukua huyu, chukua huyu, chukua ya huyu.
Hai, nakushangaa sana mam.
Tamaa yako. Ulikuwa unang'ara, unatoka siku juu unaenda unang'ara, kumbe unaenda kuchukua vitu za watu.
Hata siwezi tamani kulea watoto wangu venye umenilea wewe. Wewe ni mama mbaya sana.
Mimi sijakulea na tabia mbaya.
Sikiza
Hiyo umerokota huko na ukasikia utamu wa kurokota huyu na huyu pesa za wenyewe. Ukazoea.
Jane, wewe mwenyewe unasema huwezi tamani kulea watoto wako na hiyo tabia, na wewe mwenyewe kabisa what you are doing is not right. Just imagine you have abandoned your kid. Umemwachia dadako mdogo ambaye ana maisha mazuri, unamwachia angaike na mtoto wako. Kwa nini unafanya hivyo? No, you just imagine hata mtoto wako hakutaki kabisa na babake.
Hiyo tabia yote nilifunzwa na huyu mwanamke huyu mwenye anajiita mama yangu.
Ala. Mimi sikuambii kitu.
Naona mpaka sasa hata mtoto wangu hataki kuniona.
Wacha nikuachie Mungu.
Hiyo yote sababu yako.
Hizo tabia ndio zimekusonga, unaenda kulewa huko na wanaume ukisahau mpaka watoto wako. Hiyo unanipatanga tukilewa na wewe, mahali unaenda kulewa na wanaume.
Mama, kama ungenilea vizuri ningefika hapa penye nimefika. Kama ungenilea vizuri ningefika hapa penye nimefika kweli.
Shauri yako na tamaa yako. Ungekuwa unajipenda.
Yaani tumefika tuna point mpaka unataka kuniua sababu ya pesa we mama.
Ungekuwa unajipenda.
Si kujipenda.
Ungekuwa unanyang'anya wanaume vitu na unaacha mpaka watoto wako. Sasa dunia imekuponza tu, unaendelea kusonga na kusonga na kusonga. Na hivyo hivyo ndio utapotea. You are nothing.
Hiyo ndio tamaa yako sasa nipotee kabisa.
Umekuwa wasted.
Nimekuwa wasted.
Uko wasted.
Nimekuwa wasted.
Miaka imeenda.
Miaka imeenda na vitu umeishi kukula pesa hizo pesa.
You are wasted.
Tulikuwa tunakula pesa na nani mama?
You are simply nobody.
Tulikuwa tunakula na wewe.
Wewe umekuwa wasted nakwambia.
Si tulikuwa tunakula na wewe mama, ndio useme ati niko wasted sikatai, lakini wewe ndio umeni waste.
Angalia miaka yako hesabu. Ni wewe umejiwaste.
Wewe ndio umeni waste.
Wewe.
Kama ungeni waste singefika hapa.
Mimi tulikuwa tunaenda na wewe kulewa.
Wewe ndio ulinifunza hizo tabia.
Umeiona nikikunywa?
Uje sitaki kujua, lakini hizo umenifunza hizo tabia, ni wewe umenifunza.
We. Hizo ni tabia zako umerokota penye umerokota.
Hakuna mali nimerogota.
So ni tabia gani ambazo unazungumzia? Because tuko hapa kusaidiana because
Tamaa. Kitu ya kwanza mama yangu amenifunza tamaa na kutamani wanaume wengi.
La.
Since nikiwa msichana. Huyu mama huyu mwenye anajiita mama yangu hapa alikuwa analetea wanaume tofauti tofauti, chukua huyu, nimesikia ako na pesa.
Mimi naenda kumletea ni morokota.
Huyu ukidili na yeye nataka tusaidike.
Nilikuwa nakuletea wapi?
Mama, hiyo ni tabia uko
Kuna evidence. Nilikurokotea wanaume wapi?
Mama, ni vile sitaki kuongea mambo mingi.
Wewe unaweza pewa kitu yenye hutaki uchukue.
Mama, ni vile sitaki kuongea mambo mingi hapa.
Wewe unaweza pewa kitu yenye hutaki uchukue, ujiingize tu, ujitumbukize tu ndani.
So unamaanisha nini ukisema kitu yenye hutaki uchukue?
Sasa ananiambia ati nilikuwa namletea wanaume nikimpatia, namletea nikimpatia. Mimi nitoe wapi wanaume? Kuna mahali mmesikia wanaume wanauzwa? Kuna mahali wanauzwa naleta nikimletea?
Wauzi lakini wewe mama, wewe si mama mzuri.
Wewe achilia hapo penye umeshika, enda kwingine.
Since nikiwa msichana. Hakuna, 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 hakuna mama.
Achilia.
Hizi ni tabia ulinifunza nikiwa msichana.
Hebu rudi nyumbani, urudi kanisani, uombe msamaha, ulee watoto wako na uache tamaa ya kukula vitu za watu.
After umeshaniharibia mpaka ndoa yangu na Dr. George.
Hakuna ndoa nimeharibu.
After umeshaniharibia kila kitu.
Hakuna kitu nimeharibu.
Na hata unaweza kaa hapo hata bila aibu uongee vitu kama hizo.
George ulikuwa unaharibu mali yake bure.
George ameshanikataa. Hiyo yote ni yote. Hiyo yote yaani umeniharibia kila kitu totally ma'am.
Hakuna mahali George anaweza kupeleka.
Hata una huruma na mimi unaniita msichana wangu after nimekufanyia kila kitu.
Umepotea, yako imeisha hivi.
Hakuna mali sijakutembeza hii Kenya kama nini, kama msichana.
You are wasted. Wewe ndio umejiwaste. Umejiwaste kabisa.
Ati mimi ndio nimejiwaste.
Umejiwaste. You are totally wasted. Sasa wewe hata sioni ukisaidika. Hata laana umebeba juu ya mali ya wenyewe unaleta.
Sioni nikisaidika. Hiyo laana yote nimebeba juu yako mama.
Umebeba.
Hudu niambie nimebeba laana.
Mimi sina laana.
Nani amenibebesha hiyo laana?
Umebeba laana za watu.
Si wewe umenibebesha hiyo laana.
Unaona hizo vitu za wanaume unaleta ule Mabibi zao wanalia.
Tunakulanga na wewe.
Unaona ile machozi wanalianga hivi?
Tunakulanga na wewe, wanalia wagani?
Imekulaani. Mpaka watoto umetambo.
Tunakulanga na wewe. Tumelaaniwa sisi wote. Kama mimi nimelaaniwa, laana kubwa ni wewe umeibeba.
Kuna mimi yangu ishaisha kitambo.
Hakuna laana imeisha.
Mimi usinihesabu. Wewe ndio uko soko na imekuwa soko yako imefilisika hivi.
Kizazi changu kitaishi kulia sababu yako na uta regret.
Unajua kila mtu amekujua sasa, utaenda kunyang'anya nani? Hakuna. Nimerudi chini to zero.
Unasema kila mtu ashamjua tabia zake.
Kila mtu ashajua tabia zake.
Yeah, tabia zake zimekuwa funny.
Nimerudi to zero.
Eh.
Hata nasikia mwanamke amenikasirisha sana.
Ah,
Haya, mimi
Mama, hata nasikia umenikasirisha sana. Hata naweza kasirika mpaka nikuchape nikiimagine hizo mambo zote umenifanyia.
wacha wacha. Ah, wacha. Wacha wacha.
huyu anajua alinyonya maziwa yangu.
Ah, wacha wacha wacha.
Maziwa yako nilinyonya maziwa yako na umeishi kuninyanya.
Wacha wacha. Wacha.
Jinga wewe.
Wacha wacha.
Kwa vile nimefika
Wacha wacha. Ni nini?
Kila wewe.
sababu yako.
Eh,
Kwenda kabisa.
Hata sasa kukuona na regret
Enda.
mama.
kuzaliwa na mama kama wewe.
Kwangu hautarudi ng'o.
Unajifanya ndarudi huko huko ni kwa baba yangu, si kwako, ni kwa baba yangu.
Tafuta penye unaenda.
Na lazima ndarudi kwa upende usipende.
Utarudi.
Hebu wacha tafadhali.
Huwezi rudi.
Hebu kaa chini.
Nasikia amenikasirisha sana huyu mama.
Ah, no, you are supposed.
Acha niache tu.
Huyu ni mamako unataka kufanya vitu kama eh?
Nanishika manguo.
Amenikasirisha.
Tutaonana wewe.
Kaa chini. Kaa chini, wacha hizo mbwembwe zako.
Niko na hasira mingi sana.
Nanishika manguo.
Nitakushika hata kukuchapa naweza kasirika nikuchapa.
Si nimekuambia uko na laana, umelaaniwa. Zile machozi wale wanawake wanalia ukikula mali zao ya mabwana zao imekulaani.
Tulikuwa tunakula kama ungenilea vizuri from the word go, singefika hapa nimefika.
Hakuna kitu, sikukutuma mimi, si chakula vitu zako.
Kama ungenilea vizuri, nimekwambia na ndarudi hiyo kitu mara 20. Kama ungenilea vizuri, tungefika hapa tumefika.
Sasa nikuulize, mbona imefika level ya kuanza kupiga mamako? You know, I know uko na hasira but you have to respect your mom as much as ana vitu ambazo anafanya vibaya.
Nikukasirika ni hasira.
You are supposed to respect as your mom still. She's the one who gave birth to you. Yeye ndiye amekufanya ukuwe duniani. Sasa unaanza kumpiga.
Yes.
Ndio naona anapora pora wanaume, hana hata heshima mpaka kwa mzazi.
Sasa, yes. Ngoja. Katai.
Tamaa.
Alinizaa, kunizaa alinizaa na akanileta huku. Lakini hakunilea na njia yenye inafaa. Angenifundisha kunionyesha kama mzazi. Ukipitia hapo utapotea. Yeye alikuwa na tamaa ya pesa. Hizi mambo zote ni yeye ameniletea. Kunionyesha ukichukua huyu, ukichukua huyu mimi nataka pesa. Ulikuwa unataka nifanye nini mama? Wewe ni mzazi wa aina gani?
Wewe ulikuwa unachukua pesa za wanaume ukijua mimi nilikulea na nini kama sikukuwa na pesa.
Mzazi hata huna huruma na mtoto na mtoto. Na ningeenda hivyo nigonjeke in the process, ningekuwa furaha yako.
Hiyo ni tabia yako imekuponza tu hapo, ukaendelea na marafiki na imekuanguza.
Tabia yako hapa ni
Ona Chochi amesaa kuacha, amekunyang'anya kila kitu ho. Utaona unaenda wapi?
mam, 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 nimerudi zero.
Maskini umerudi to zero.
Kwani wewe umerudi wapi?
Kuna kitu.
Wewe umerudi wapi?
Mimi niko tu sawa na vitu zangu.
Uko na nini na ulikuwa umeishi kunitegemea mimi kuwa na huyu dadangu?
Siko
Uko na nini? Tukisafa tunasafa sisi wote. Hata hiyo pesa unasema niko nayo hiyo.
hakuna, sisi hatuwezi sawa.
Pesa yes, sikatai niko nayo. Lakini nimeamua kurudisha kila kitu in the name of huyu mwanamke.
Utaona utasunguka wapi na utapata nini?
In the name of kujiita mama yangu hapa.
Hakuna kitu utapata. Hakuna kitu hata ukisunguka.
Pretenders are worse than murderers.
Utaki kuona mtu ako na kitu, ako na mali.
Unajifanya sasa mtu nani unafurahisha hapa?
Ukiona mwanaume na gari unafuata.
Unafurahisha nani hapa? Unafurahisha nani hapa? Na yote ni wewe umeniletea. Ukijifanyanga hapa mama yangu na ni mama yangu kitu mbaya, kwenda huko.
Sasa nimekuletea aje? Nimekuletea aje?
Mimi ndaishi kukublame, ungenilea vizuri, singefika hii point yenye nimefika.
Ndio maana ulikuwa unapotea, unapotea wiki mzima unarudi. Tulikuwa tunapotea na wewe.
Ni wewe ulikuwa unafanya na napotea.
Wewe chunga maisha yako.
Nikakutafutia pesa nikuletee nikufurahishe kama mzazi, na nafurahisha mfisadi.
Chunga maisha. Chunga maisha.
So wewe nikuulize.
Na wanahangaika peke yangu.
Jen, you know you are a grown up. You are a grown up, right? You are over 18 years old, si ndio? How comes unataka kuambia mzazi kuwa you were hustling for her in a very bad way? Why didn't you maybe go and look for a job? You get the point? So wewe mwenyewe unaanza kufanya vitu ambazo unafanya, unaanza kukuja kublame mamako eti alikuwa anakufanya unamtafutia pesa. Si umwambie ukuwa na pesa. Why do you force yourself kuua mpaka mtu mwingine? You had even a plan. Kuua mpaka yani, do you think you are doing the right thing?
Hiyo mambo ya kuwa na Dr. George kwa nimeplan na mama yangu. Na ni yeye mwanzilishi hiyo mambo yote.
Elekea kusimu. Mimi hakuna kitu tumepurani na hii devil. Hii ni kitu inasunguka hata simuonangi.
Naelekea kuzimu. Wewe shetani uzaa shetani mwenzake.
Ni leo nimemuona hata sijui umemtoa wapi.
Yeah.
Hakuna.
Shetani uzaa shetani mwenzake.
Mimi sijui umemrokota wapi huyu.
Ati ajue kwenye amenirogota. Sasa unaweza kaa hapo unikane saa hii.
Hizo madawa naua watu nao sijui alitoa wapi.
Unaweza kaa hapo
So would you complete?
Si complete penye anaishi.
unikane mam. After tumekula mali ya Dr. George mimi na wewe, unaweza kaa hapo unikane, si ndio? After tumekula kila kitu, nimekupeleka Mombasa, hakuna mali sijakutembeza, hakuna kitu sijakufanyia.
Gari. Kwambie unipeleke. Nikwambie unipeleke.
Alafu umekaa hapo uanza kuongea vitu kama hizo.
Nikwambie ulinibeba kwa mgongo.
Wewe ni mzazi wa aina gani wewe? Mzazi hata aridhikangi.
Nilikwambia unipeleke. Ulikuwa unamdanganya ukipora ati ni sisi unapea.
Kwa hivyo hata ningekufa in the process, ningekuwa furaha yako.
Hebu mpe vitu zake mahali ulipeleka. Sisi hatuna vitu zake. Kama ulimpora mpe. Ulikuwa unapeleka huko ukimdanganya ni sisi unapea, tukionekana kumbe ulikuwa unampora ukipelekelea wanaume wengine.
Wanaume wagani na ndio ulikuwa mmoja wao kula hiyo pesa.
Enda utoe hapo. Hakuna.
Huku unakula hiyo pesa, si ndio? Sasa unaweza kaa hapo ukane hakuna kitu ulikuwa unakula.
Hakuna pesa yake tunakula. Hakuna pesa ya Joshi tunakula. Wewe umezoea tabia mbaya sana.
Tunakula ama umeishi kukula?
Unaenda unachukua vijana ndogo wenye hawana kitu, unachukua pesa ya Joshi ukiwachengea manyumba Ukifanya investment kwa wanaume, alafu unaanza kusema ni mimi nilikufundisha.
Hey, mam. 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 Eh. Wewe ulikuwa wapi investment yenyewe ikifanywa? Wewe ulikuwa wapi?
Umeona nimefanya investment kwa mwanaume mgani?
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi investment ikifanywa?
Msensi wewe, kwenda kabisa.
We, yani hata mam, hata sijui naweza kasirika nikufanyie kitu ni
Toka, toka mbele yangu. Toka.
Wewe wacha.
sawa wewe ni mama yangu.
Enda kabisa.
Hebu heshima tafadhali. Hizo hasira zako za nini wataki hapa?
Enda kabisa.
Eh?
Nikukasirika nasikia nimekasirika ndo
Huyu ni mjinga, hana akili hapa. Amesunguka mpaka akili imechemuka.
huyu ni mama, huyu hata sijui nitamwambia aje huyu.
Aende kabisa.
Na wacha nikwambie mam, uta regret.
Hata sitaki kukuona, ni regret nini?
Uta regret, uta regret.
Wewe ndio utaregret. Wewe ndio utaregret maisha yako yote.
So unajua
Utaregret your whole life.
we
Ngamia, mwangalie vile anaenda huko amekula vitu za watu. Kwenda kabisa.
We cut your camera, bro.